Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Msemo ule msemo mzito sana ambao umekuwa ukishtua vichwa vya wapenzi wengi sana hususan Tanzania, ule msemo wa mtaachana tu, mtaachana tu. Sijui wewe unaofikiriaje ukimsikia mtu anasema mtaachana tu, mtaachana tu, unamfikiriaje? Yaani kila ambacho kichwani kwako kinakuwa kinakuja kinakuwa kikoje yani? Sasa ukipita katika page zile za Instagram za Harmonize TZ pamoja na Sarah TZ utagundua kitu. Wambea bwana wameshajua, na wambea huwa wanasema taarifa ambazo sio rasmi, lakini zinakuwa zina ukweli. Sasa watu wameblokiana Sarah na Harmonize, ila huyu mwanamke wanasema ni jipu ka anafujo kisa Nicole, na sababu naambiwa ni Nicole. Tatizo wivu, na huyo Sarah hana vingi kama Nicole, chezea block wewe. Ndicho ambacho kilichofanyika. Na maana ukiingia katika page ya Instagram ya Harmonize utaona kabisa, na ukiingia katika page ya Sarah na penyewe utagundua kitu. Lakini Wambea wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba inasemekana Harmonize TZ yupo na Nicole Jobel hii wiki ya pili sasa inaenda. Sarah mke wake wa Harmonize ameenda mpaka nyumbani kwake anapoishi Nicole Jobel kumshutumu kwa nini anakaa naye mume wake ikiwa tayari wameshakwisha fanya kazi naye ya video vixen. Sasa kwa nini wanafanya hivyo? Hapo juu kwenye hiyo video, hiyo ni sauti ya mke wa Harmonize anagonga mlango na amezuiliwa kuingia ndani, na Harmonize yupo ndani na Nicole Jobel wanakula bata na ile bata la stay home bwana challenge, sijui kama unalielewa vizuri. So time hii hapa mambo ni mazito kabisa. Baada ya video kuweza kutoka design kama ninyi wenyewe pia mnaona vile ambavyo mambo yanakuwa yako hadharani yanamwagika tu. Wewe unasema nini? Kwa sababu tukiangalia Sarah ni mke halali kabisa wa Harmonize, lakini huyu Nicole yeye ni video vixen tu. Una kitu cha kuongeza juu ya hili? Karibu.